Moja kwa moja kutoka makao makuu ya EFM, leo tuko hapa kwenye uzinduzi wa kipindi kipya kinachoitwa Jioni ya Leo, na of course niko na mama wa shoka, mwanamke wa shoka, tabasamu la kutosha kweli kweli, Dina Marios, heshima yako dadangu.
Fresh, niambie.
Uko poa?
Fit.
Hongera sana bwana kwa jioni ya leo na kwa hiki ambacho mmekifanya.
Ah, jioni ya leo ndo yenyewe.
Jioni ya leo watu wanabarikiwa.
Ah, jioni ya leo yani ni mibaraka inashuka tu. Neema zinamwagika.
Kwa nini jioni ya leo? Labda mtu anaweza akajiuliza kwa nini Dina ameamua kuja na jioni ya leo?
Okay. Wakati bosi wangu ananishawishi kuondoka Uhondo na kuja kuestablish kipindi kipya cha jioni ya leo. Before kwa kinaitwa Ubaoni. Na kulikuwa kuna watu wanafanya pale. Kila nilipokuwa naitazama Ubaoni nikanaona sio mimi. Sio, umeelewa? Na nikiona ubao naona shule, madarasa, majengo.
Sio Dina huyo.
Nikamwambia bosi, sikiza, mimi naomba nikifika hicho kipindi nikibadilishe jina. Naomba nitafute jina langu mwenyewe na tukiestablish upya. Unajua, si unajua tena kiofisi tayari ni brand na wadhamini na nini. Haikuwa rahisi kukubali. And the day wameniambia unataka kiitweje, nikamwambia jioni ya leo. Jioni ya leo. Kwa nini sasa? Sio nini? Yaani kila mtu akupa theory yake. Nikamwambia mimi sitaki kuwaelezea kwa nini. Isipokuwa naomba tu turidhiane kwamba ili jina liwe jioni ya leo. Mwisho wa siku nikamwambia hebu kawaze jina lingine. Nikamwambia yani sina lingine. Jina lile lile. Jioni ya leo. Yaani ndivyo lilivyokuja kwenye akili yangu, na nikienda kutafuta lingine halitakuwa. Unajua hivi vitu huwa vinakujaga tu, vingine viko rohoni. Si umeelewa? Nikamwambia halitakuja lingine kama hili. Twende na hili. So we started jioni ya leo kwa sababu nikiitazama jioni ya leo ni jioni ambayo baada ya purukushani za maisha kila mtu anashuka kwenda anapotaka, anapoenda. Hata bandani kuku wanarudi. Wanaenda kupumzika. Ukikaa kwenye daladala jioni unaona watu wametulia, wanasinzia, wanatafakari. Labda anai digest siku yake. Nimeanza lakini da sijatoboa. Nimeianza yani leo ilikuwa lile dili limetoboa, lile dili mwanangu, yule mtu ananiyeyusha kila siku ananieka. Nimekaa mpaka saa hizi, ngoja nirudi nyumbani. Kwa ni jioni fulani ambayo ina raha, ina karaha, ina mafanikio na pia ina matumaini, kwa sababu inapofika jioni jua ndo linachwea. Tunarudi nyumbani tukisema na kesho nayo siku. Kwa hiyo jioni ya leo ni kipindi ambacho kina mambo mengi yenye maisha yetu ya kila siku. Na nilikuwa naona naulizwa maswali kwamba umekuwa ukifanya mambo ya wanawake, ya wanawake, wanawake. Sikuwa nataka kusema sana kwa sababu mwanamke ndio kila kitu katika mambo yaliyo mengi ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo hichi kipindi pamoja kwamba ni jioni ya leo, watu wanahisi kitakuwa cha kiume, sio kitakuwaje? Yaani mambo ya wanawake ni kama 70% ambayo automatically yanamgusa mwanaume, yanamgusa mwanamke, yanamgusa kijana, hata mtoto. Kwa hiyo jioni ya leo jua likiwa linachwea hivi, tuna mazungumzo mengi ya maisha yetu ya kila siku generally. Ukitaka tukuombee pia tunakuombea, tunatoa hadi mapepo. Natania bwana, mbengo zinafunguka.
Mbanga zinatoka.
Mambo ni mengi sana mazuri, lakini ya kuburudisha, kuelimisha, kutoa information, kila kitu. Yes.
Kwako, labda uwepo wa Oscar, uwepo wa Mpoki, unadhani kuna utofauti gani ambao unaenda kuongezeka kwenye kipindi cha jioni ya leo kukutanisha na watu kama hao kufanya nao kazi?
Wote tunajua Oscar alikuwa kwenye michezo. Kuna side nyingine ya Oscar ambayo watu hawaijui. Mimi nakaaga naye sana. Huwa namuenjoy sana mambo yake. Na mimi ndio niliyemshawishi, nikamwambia hichi kipindi nataka uwepo. Na alikubali hapo hapo. Yaani hakutaka sio unajua nijifikirie, na akaniambia twende kazi, twende kazi, twende kazi. Mimi niweke. Basi ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo ana vitu vingi sana ukiacha michezo, na ndio maana natamani watu wasikilize ili waweze kuona hivyo vitu ambavyo Oscar anavyo. Umesikia ni mwalimu.
Ana maisha mengi mengi ukiacha michezo. So he has a lot. Mpoki ni mtu ambaye anachekesha na kufurahisha, lakini hawezi kufanania mimi wala Oscar wala Roman. Ana kitu chake cha tofauti ambacho atakileta kwenye show. Kwa kila mtu ndani ya show is unique na namna yake ya uwasilishaji life, kuanzia lifestyle, segmentation, kitu ambacho atafanya kitakuwa cha tofauti. Yes.
Una lipi la kuambia watu wanaomfuatilia Dina Marios, watu wanaopenda kila ambacho anakifanya Dina Marios, mashabiki ambao wanahama na wewe kutoka Uondoni kwenda jioni ya leo, una lipi la kuzungumza nao?
Mimi nachoahidi tu ni kwamba kwa wale ambao wananijua, mimi na mashabiki wale ambao wameanza kunifuatilia miaka hiyo mpaka leo tuko pamoja. Dina Marios ni mtu ambaye huwa si muoga kujaribu kitu kipya. Napenda challenge, napenda kubadilika. Mimi mwenyewe brain yangu nikiipa kitu kile kile siku kwa muda mrefu naboeka. Yaani nachoka, ubongo wangu huwa unataka kila wakati uwe na new challenge ambayo inaendelea. Kwa hiyo twende jioni ya leo waone mambo yanavyokuwa, alafu watanipa feedback. Uzuri wananiambiaga hapo umefanya hivi, hapo umechemka, hapo yenyewe, kesho fanya hivi. Huwa tunaambiana. Kwa hiyo tuendelee kuambiana hivyo hivyo. Yes.
Bwana,
Lakini kwa uzuri ni kwamba ni katika kuendelea kuwafikiria wao na kuona vitu gani ambavyo naweza nikafanya kwa ajili yao.
mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikutakia kila la heri.
Asante. Nawe kila laheri. Wapi hiyo?
Active Media, Wema Store.
Okay, na nyie kila laheri.
Asante sana.
Haya.
Fresh, eh?